Wakati klabu ya Simba imetangaza kwamba wanaachana na kocha wake, tunafahamu ya kwamba kuna michezo mikubwa miwili mbele yao. Mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo FC na mchezo wa pili dhidi ya Azam FC. Nazungumzia michezo ya ligi. Tusemeje, punde tu wametoka kupoteza mchezo dhidi ya watani wao Yanga, kipigo cha magoli 5-1. Mbio za ubingwa unaziona kweli Simba, au ni kipindi ambacho washabiki wa Yanga wanatakiwa wafurahie, wanasema wanakwenda kuchukua kombe kwa mara nyingine?
Kikweli maamuzi ambayo wamefikiwa, sidhani kama atakuwa ameangalia vitu vyote vya msingi. Sasa ukiangalia hizo game kubwa kama ambavyo unaweza kusema game ya Azam, lakini pia game ya Namungo, na hizo ni game ngumu sana. Utakuwa unafahamu kuhusiana na Namungo jinsi ya kukutana na Simba, kukutana na Yanga, Azam pia. Utakuwa unakumbuka msimu uliopita Azam ndio ambao walichukua pointi tatu muhimu kwa Simba. Kwa hiyo unaweza ukafahamu kwamba ugumu wa mechi ambayo anaenda kukutana nayo. Lakini kibaya sana ambacho nimeenda kukiona, wameshindwa pia kumwamini kocha Mgunda ambaye amesimama kama mkurugenzi tu ndani ya Simba. Amekuwa anaangalia wakati yeye ndiye anafahamu hata fitna, hata namna gani ya kutumika ndani ya ligi. Wameenda kumchukua Dani Cadena ambaye of course alikuwepo Azam, lakini sioni kama Simba, hasa uongozi wa Simba wakati wakiachana naye, kama waliweza kuangalia maslahi mapana ya kutaka kuwa mabingwa wa ligi, kwa sababu utapoleta kocha mwingine, kwanza hawa makocha tu ambao watakuwa ndo wanasimamia kwa sasa hivi wataendelea kujitafuta ili timu iweze kukaa vizuri. Sawa, inawezekana michezo mingapi wakakaa sawa, lakini wakati wakimleta kocha mwingine bado kocha itabidi aweze kutafuta ile kikosi cha namba moja cha timu yake, lakini wachezaji waweze kuelewa mfumo wake. Wakati wanaoelewa kuna makosa atakuwa anaendelea kutokea. Umeelewa? Kwa mpaka kujitafuta, kujipata, kupata ushindi, unaweza ukashangaa kuna suluhu labda tatu, labda kufungwa hata mechi moja, tayari ushaanza kupoteza malengo ya ubingwa. Simba hata kipindi kilichopita tujaribu kutoa ushauri kama wachambuzi, kama watangazaji kwamba Simba kuna wakati kocha sawa anaweza akafungwa au akakosea, lakini angalieni kwa maslahi mapana ya kikosi hata chenu kwa baadaye. Je, huu ni wakati sahihi wa kuachana na kocha? Kwa sababu moja kubwa, utaachana naye wakati huu mnakimbia sawa na Yanga. Yanga anakimbia kwenye ubingwa na nyinyi mnakimbia kwenye ubingwa. Pointi ambazo mmepishana na Yanga ni pointi chache. Mchezo utakaofuata Simba kama atashinda, maana yake watakuwa na tai na Yanga, ndio? Unaachaje kumpa malengo mengine kwa maana ya kocha kwamba tunataka sasa tukachukua ubingwa, ili kosa limetokea, hatutaki tena kuona tokeo kosa lingine. Kwa maana hiyo wangemwacha ukocha, wangemwambia sababu ya kuto kuiona timu ikicheza, labda wangegundua kwamba labda kwa sababu wameachana na kocha wa viungo, labda timu haikuwa na fiziki nzuri, labda ndio tatizo. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaangushwa na kocha wa fiziki, ndio? Wangeachana kocha, wangeleta kocha mwingine, maanake timu ingerudi kwenye rhythm nzuri. Sasa umemwacha kocha mkuu na kocha wa viungo, ina maana anakuja kocha mwingine. Wanasema unapomleta kocha mwingine wa viungo, inawezekana akaja akawa overdose kwenye mazoezi ya wachezaji, ukajikuta pia akaingia kwenye mchezo unaofuata akawa wazito, wameshindwa kuendana na ile kasi ya kocha husika au mchezo husika, wakapoteza mchezo huo. Kwa hiyo mimi nadhani kuelekea kwenye ubingwa Simba wameanza kuitoa kete moja ya kuelekea kwenye ubingwa, kutaka ubingwa kwa kile ambacho anakifanya kwa maamuzi haya. Kama ambavyo nimesema kwa mara nyingine na mara nyingi nimekuwa nikisema, unapoelekea kwenye ubingwa kufungwa na mtani wa jadi, sawa, unaweza ukasema ni sehemu, ni doa kubwa sana, lakini haiwezi kuwa sababu ya moja kwa moja kumfukuza kocha. Zaidi ni kuangalia kipindi ambacho namfukuza kocha ni kipindi sahihi kwa wakati huo. Unaenda kukutana na timu kama Namungo ukiwa na kocha mpya, maana yake ni nini? Kocha anaweza kaja na falsafa nyingine, hata makocha ambao ni hao wanaweza kaja na falsafa ya kuwatumia makocha wengine, kwa maana wachezaji wengine ambao inawezekana wasipiga rahisi kwenye mfumo. Baadaye sasa anakuja kocha mpya, hapo mshasuluhu michezo kadhaa, kitu ambacho nadhani Simba ilitakiwa waangalie kwamba wanalenga kitu gani. Kama nilivyosema kwa mara nyingine, nijaribu kuficha madhaifu ya viongozi kwa sababu naamini hapo katikati kama kuna kitu ambacho kimesababisha Yanga kupata matokeo. Kuna uzembe kama sio viongozi kuacha mambo fulani yaende kama alivyo. Kuna shida. Kuna kitu ambacho mimi nilikiona hata kabla ya mchezo huu. Kwa kupitia rais wa heshima wa Simba aliteua wajumbe 21 ambao wanaingia sasa kwenda kuwa washauri ndani ya Simba. Wanaenda kushauri nini? Nilizungumza kwenye kipindi nikasema ndani ya huu uteuzi ukiuangalia kuna vitu fulani hivi ambavyo ndani ya Simba haviko sawa, ambavyo watu watakuja kuvigundua hapo baadaye. Usawa ni nini? Unapoteua watu 21 wanaenda kushauri kitu gani? Ukiangalia ndani ya Simba kulikuwa na migogoro, kuna katimu fulani ambako hapo ndani ya Simba ambako sasa walitumia kama hiyo kuwakusanya watu pamoja, labda ni kutafuta solution. Umenielewa? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tatizo aliwezi kwenda moja kwa moja kwa kocha. Kuna vitu ndani ambavyo haviko sawa hata kabla ya mchezo wenyewe. Hivi unawaweka watu 21 kama wajumbe, wanaenda kufanya nini? Yaani ukiangalia tu uteuzi wa kawaida hata rais wa nchi asingeweza kufanya hivyo, angetafuta malengo tu kwamba huyu anaweza kusaidia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kama hakuna shida ndani, kuna nini? Umeelewa? Kwa hiyo shida kubwa ni kwamba tunajaribu kwenda kuwadondoshea jumba zito makocha bila kuangalia kwamba kuna vitu vingine ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo kama Simba angefanya utafiti mzuri, inawezekana hata wasingefika kumuondoa kocha, wangeangalia tu kumpa malengo mengine kocha. Bwana kocha, tuoni kama timu fiziki yake iko nzuri. Sasa kocha ndo angeanza kupambana na kocha wa viungo kwamba nitafutieni mwingine. Kocha angesema labda asicheze mpira mzuri, wangetafiti vizuri, wangeangalia kariba ya wachezaji ambao wako Simba. Nakumbuka pia kwenye usajili wakati kocha ROBERTINHO mwenyewe akizungumzia usajili wake, kabla ya usajili hujafanyika alisema ana wachezaji wengi ambao umri wao hauruhusu hata kwenye mfumo wake. Kwa hiyo kocha alikuwa ana wachezaji ambao hawawezi kumsaidia kwenye mfumo ambao anautaka, mpira ambao unakimbia. Unakumbuka kipindi ambacho alijaribu kumweka pembeni
Chama.
Chama, watu wakasema wewe fata mfumo wa Chama, yani sio Chama kupata mfumo wako wewe au mchezaji wote kupata wewe, umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaangalia moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa sababu ya kufanya timu isifanye vizuri ni yale ambayo viongozi hawakumsaidia kocha huyu kukamilisha kuwa na timu bora.
Hebu tumalize na hii ya mwisho. Umezungumzia kocha JUMA MGUNDA, ni mmoja kati ya makocha ambao wanaimbwa kuwa wamefanyia mazuri au wamefanyia mazuri Simba. Unaona sasa ni nafasi ya JUMA MGUNDA kuweza kuvaa viatu vya ROBERTINHO?
Bila shaka, bila shaka kabisa. JUMA MGUNDA ndiye ambaye alikuwa anastahili kuvaa hivyo viatu sasa hivi, kwa sababu ni kocha ambaye kwanza alihudumu ndani ya Simba, na katika huduma yake ndani ya Simba hakufanya vibaya mpaka anaondolewa. Utakuwa unakumbuka rekodi za JUMA MGUNDA. Hakufanya vibaya hata mashindano ya kimataifa hakufanya vibaya. Toka alienda Malawi, aliocheza na Bullet, akacheza na timu kadha wa kadha, hakufanya vibaya mpaka pale ambapo anakuja ROBERTINHO. Bado JUMA MGUNDA alikuwa ametunza heshima yake akiongoza Simba. Sasa ulikuwa ni wakati mzuri sana kama ilikuwa ni sehemu ya kuiandaa timu vizuri wakati namsubiria kocha mkubwa, ilikuwa ni wakati wa kumpa JUMA MGUNDA, bwana, timu hii hapa tunataka i-maintain kile ambacho ulikifanya mara kwanza. Unamleta Dani Cadena ambaye huko Azam kwenyewe sidhani kama alifanya kwa kiwango hicho ambacho kingemfanya endelee kubakia. Unamleta ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, timu ambayo ni kubwa zaidi. Anaweza akafanya vizuri, lakini akifanya vibaya si nani atamlaumu wakati JUMA MGUNDA bado mko ndani, yupo ndani na angetumika tu kwa namna ile ile, kwa sababu sio kwamba mnaandika mkataba mpya. JUMA MGUNDA bado yuko ndani ya Simba, kwa hiyo ilikuwa ni kumpa tu majukumu, tunakuachia kikosi hiki wakati tunamsubiria kocha mkuu, tunaomba malengo yetu ni haya, na tayari JUMA MGUNDA alishaonyesha. Na JUMA MGUNDA kwa maana ya ligi ya Tanzania naijua, akiwa ndani ya Coastal Union alifanya mambo makubwa pia, ingawa ni timu ya daraja la chini, lakini bado ni kocha ambaye anajua gemu za ligi ashindeje, Lakini bado aliprove kwenye mashindano ya kimataifa pia Simba alifanya vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na haja tena ya kumpa Kadena kuisimamia Simba wakati Juma Mgunda yupo. Kwa hiyo Simba ni kama wao wameamua sasa kupita kwenye njia ambayo inaenda kuwapa ugumu, kama ambavyo ulisema mechi ya Namungo iko mbele, unaenda kukutana na mtu ambaye hana experience ya mechi kama hizo. Azam huyo yuko mbele. Sidhani kama yani nje, yani kumwacha Mgunda kuwa nje ya Simba kama itawasaidia Simba, kwa sababu najua ukubwa na jinsi ambavyo Mgunda mwenyewe ambavyo anajua fitina pia za ligi kuu. Najua ligi pia zina fitina zake, najua jinsi ya kuziendea. Kwa hiyo Mgunda angeweza kuwasaidia Simba kwenda